Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Licha ya uchaguzi kufanyika jana nchini Kenya, upigaji kura katika majimbo manne umeahirishwa tena.
Mimi ni Salim Kikeke, moja kwa moja kutoka Nairobi, tukiendelea kufuatilia sakata la marudio ya uchaguzi wa urais hapa Kenya.
Mr. Chebukati, ambia Matiang'i na ambia Boinnet atoe mapolisi hapa mji wa Kisumu, arudishe penye wako. Hatustahili kuongozwa na mapolisi na majeshi.
Marekani yaondoa baadhi ya vikwazo vya kiuchumi iliyoiwekea serikali ya Sudan kwa takriban miongo miwili iliyopita.
Na katika michezo, mabingwa mara 8 Ahli ya Misri wanamulika taji la 9 ligi ya klabu bingwa Ulaya. Kihunzi kimoja tu ni wa Moroko hawa Wydad Casablanca wanaowatembelea kesho mkondo wa kwanza fainali mjini Alexandria.
Ndio maana nikaona umerelax. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Na basi kama ilivyoada wiki hii nzima tumekuwa na timu yetu ya Dira ya Dunia nchini Kenya, na tujuavyo uchaguzi wa Kenya umefanyika siku ya jana, na kutupa yanayoendelea leo tunaungana naye Salim Kikeke. Salim, baada ya uchaguzi nini kinaendelea hapo jijini Nairobi?
Naam, Zuhra, kitendawili cha marudio ya uchaguzi wa urais kinaendelea kuwa kigumu, na hii ni kwa sababu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati leo ametangaza kwamba yale majimbo kaunti 4 za magharibi mwa Kenya ambazo hazikupiga kura jana zilikuwa zipige kura kesho, sasa hazitapiga kura kwa sababu uchaguzi katika kaunti hizo 4 umeahirishwa kwa kipindi kisichofahamika, kwa watu jui lini watapiga kura. Na Bwana Chebukati amesema sababu hasa za kuahirisha uchaguzi huo ni kutokana na sababu za kiusalama, akisema maafisa wa tume ya uchaguzi wako hatarini, kwa hiyo uchaguzi hautafanyika. Vile vile katika eneo hilo hilo la magharibi mwa Kenya kumekuwa na rabsha za hapa na pale kutokana na maandamano yaliyofanywa na wafuasi wa upande wa upinzani wa NASA, na vile vile mjini Bungoma mtu mmoja alipigwa risasi baada ya polisi kupambana na waandamanaji. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi.
Na uchaguzi ambao ulikuwa unatarajiwa kuandaliwa hapo kesho umehairishwa, na wakazi hapa Kisumu wamepokelea tangazo hilo kwa furaha, wakisema kwamba ni jambo ambalo wamekuwa wakisisitiza kwamba hawataki uchaguzi wote uandaliwe hapa. Na hivi sasa niko katika mji huu wa Kisumu na wafanyabiashara wadogo wadogo. Maana niambie jina lako na unahisi vipi kuhusu tangazo hilo?
Mimi naitwa Timina Aleo. Mimi nimefurahia hiyo tangazo kabisa kabisa kabisa, kwa sababu sasa niko na furaha, nitakuwa nikikuja kuuza vizuri. Nimekuwa nikikimbia kila wakati kila wakati, vitu zangu zinamwagiwa tear gas, zinamwagiwa maji ya ile sijui ni maji ya sewage, mpaka tunamwaga mboga tunamwaga, lakini sasa niko na furaha, sitamwaga tena.
Na labda mtu anaweza kuuliza mama, ni kwa nini basi wakazi wa Kisumu hawataki uchaguzi kuandaliwa hapa?
Sisi hatutaki uchaguzi kuandaliwa hapa mji wa Kisumu kwa sababu sisi tuko na mtu wetu mwenye tumependa anaitwa Raila Amolo Odinga TBM. Siku moja baba atatuambia tuende uchaguzi, tutaenda kwa uchaguzi. La sivyo hatuwezi enda. Na tunaomba Mr. Chebukati, ambia Matiang'i na ambia Boinnet atoe mapolisi hapa mji wa Kisumu, arudishe penye wako. Juu sisi hatustahili kuongozwa na mapolisi na majeshi. Hatuna shida yenye tumefanyia nini mapolisi. Watu wache na amani na tufanye biashara yetu na amani ili tulishe watoto, maisha iendelee mbele. Bila Raila hakuna uchaguzi itafanyika hapa sehemu ya Nyanza. Hakuna, hatutaki.
Naam, bila shaka ni hisia za wakazi hapa katika mji wa Kisumu. Kumbuka katika wiki chache ambazo zimepita tumeshuhudia makabiliano makali kati ya maafisa wa polisi na wafuasi katika eneo hili, na wengi wanasema kwamba wataendelea kushinikiza kupatikana kwa marekebisho muhimu kabla ya uchaguzi huo kuandaliwa.
Naam, na tuangalie swala hilo sasa. Naungana na mmoja wa vigogo wa NASA, Musalia Mudavadi. Karibu sana. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati ameahirisha kwa muda usiofahamika uchaguzi katika kaunti 4 za maeneo yenu, ngome yenu.
Hii kwa sababu maafisa wake wako hatarini kutoka kwa wafuasi wenu. Unajisikiaje kuona hali kama hii ikitokea?
Kwanza ningependa kusema kwamba Bwana Wafula Chebukati na tume ya uchaguzi ya IEBC wametatiza Wakenya sana, kwa sababu wiki jana Bwana Chebukati na hata mimi na Mheshimiwa Raila tulienda tukamwona, akatuambia kwamba vile yeye anavyoona hatuwezi tukawa na uchaguzi wa halali kwa muda uliosalia. Jambo la pili, sisi hatutaki fujo katika taifa letu, na hatutaki tukiona ikiwa ni mfanyikazi wa IEBC ama ni raia wa kawaida.
Lakini fujo tunaziona hasa katika ngome zenu,
Tunaziona, lakini sisi tunasema kwamba sisi tunaambia wafuasi wetu, hata leo tulikuwa tunasema tafadhali mkae nyumbani, kwa sababu huu mtego wa kwenda kupigana na polisi hautasaidia, mkae nyumbani, na huo ndio mwito wetu.
wito wenu, lakini hawawasikilizi na inatoa picha mbaya kwenu nyinyi.
Unajua, kile ambacho wakina Chebukati hawafahamu ni kwamba wamekosea Wakenya na Wakenya wamekasirika. Na wengine wanafanya maandamano ya amani, lakini polisi wanaenda kule na yale magari alafu wanaanza kurusha nini.
Lakini Bwana Mudavadi, hata jana tulizungumza na mmoja wa kigogo mwingine wa NASA, James Orengo. Nyinyi mnambebesha lawama Bwana Chebukati, lakini ni wafuasi wenu ambao wanazuia kwanza watu wanaotaka kwenda kupiga kura, na wao ndio wanafanya fujo.
Ndugu yangu, sasa ikiwa wewe unataka upeleke polisi chungu nzima katika eneo, wajazane pale, wajazane kwa polling station, sasa utaambia watu hiyo ni uchaguzi wa halali? Ni kama wewe kutangaza hali ya tahadhari, alafu naambia watu sasa mwende mkapige kura. Na sisi tunaambia Chebukati na wenzake kwamba sisi tunataka uchaguzi ambao utakuwa na ile respectability ama heshima miongoni mwa Wakenya na hata ulimwenguni. Lakini kile ambacho tunaona sasa ni kitu cha kuaibisha, kwa sababu tumeingia pahali ambapo hata yule ambaye atachaguliwa itakuwa vigumu yeye kuaminika kwamba alichaguliwa kwa njia ya halali.
Kwa wafuasi wa NASA ambao hawataki hata kumsikiliza kiongozi wenu Raila Odinga ambaye aliwaambia wakae nyumbani wasiingie mitaani, mnashindwa hata kuwadhibiti sasa, inaonyesha
Nadhani kwa wale ambao sisi tumekuwa tukihimiza, hata leo mapema tulitoa statement ya kuambia wafuasi wetu tafadhali msiende kwa polling station ikiwa watalazimisha uchaguzi, lakini IEBC yenyewe ikasema kwamba,
mmesikitika kwamba kaunti zenu hazipigi kura sasa.
unajua, kusema ukweli, zaidi ya nusu ya Kenya haikupiga kura, tuseme ukweli. Kwa hivyo ni kama ukipata ile wale ambao wamejiandikisha kupiga kura katika Kenya ni milioni 19 na laki sita, 19.6, lakini hapana, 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 hatujatisha mtu yoyote.
Lakini kuna wale ambao hawakwenda kupiga kura kwa sababu wafuasi wenu wamewatisha wasiende kupiga.
Kwa hivyo kuna wapigaji kura karibu 13,000 ambao wamesusia kwenda kwa vituo vya kupiga kura.
Bwana Mudavadi, muda umetupa mkono. Nashukuru sana kwa kuweza kuungana nasi na kuzungumza nasi hapa.
Asante.
Musalia Mudavadi, mmoja wa vigogo wa upinzani wa NASA, akizungumza nasi moja kwa moja. Na sakata hili la uchaguzi si kwamba limemalizika hapa, marudio haya ya uchaguzi wa urais, na tangu lilivyoanza na hasa kipindi hiki cha kusubiri marudio, maeneo mengi ya Kenya yamekuwa yakidorora sana, na leo baada ya kura kupigwa jana, nimeingia katika mitaa ya Nairobi kujionea hali ilivyo. Jiji la Nairobi limeanza taratibu kurejea katika hali yake ya kawaida baada ya kuwa kimya kwa muda. Huu ni mmoja kati ya mtaa wenye shughuli nyingi sana hapa Nairobi, na kwa leo ukitizama kwa kiwango chake umetulia. Biashara nyingi zimedorora, lakini kuna matumaini kuwa baada ya shughuli ya upigaji kura kukamilika, huenda mambo yakatengemaa.
Mimi nilienda na nikavote hata siku ni mambo ya siasa tu. Napata kama tulikuwa tunafanya delivery sana, lakini siku hizi mtu anaogopa labda kuchukua kitu kwa bei ya juu, ili hiyo pesa asave, anaiweka. Yaani biashara tu imekuwa ngumu.
Katika soko hili la vinyago ambalo aghalabu huwa limefurika watalii, leo hii lilikuwa tupu kabisa.
Mpango wa kujitayarisha kwa uchaguzi, kwa vile tumeifanya nao twice, tunatarajia nao, kwa vile tumeifanya sasa, tunatarajia na tunafikiria na tunaamini ni ya mwisho. When the president akiapishwa, wa Kenya ita stabilize kwa biashara, kwa mambo yote.
Licha ya kuwa na matumaini kuwa huenda hali ikarejea kuwa ya kawaida katika wiki chache zijazo, baadhi wanahisi kuwa bila vigogo wa kisiasa kukaa chini na kuzungumza, safari bado ni ndefu.
Hasa inaenda kudidimia kabisa. Hata tunaomba sana watu wakae chini pamoja, watu angalie sisi raia wa chini, wache kujiangalia huko juu. Sisi ndio tunaumia zaidi. Watu angalie, wakae chini, watengeneze maneno, kila mtu aswallow pride yake na watu watufikirie sisi. Wakishakaa chini, tutadandua mambo itakuwa poa, lakini kama bado itazidi kuharibika.
Katika mwaka ambao ukame umeikumba nchi hii, marudio ya kura za urais nayo hayakuwa habari njema kwa biashara, kwa sababu umeufanya uchumi wa Kenya kupata homa ya kisiasa. Naam, kwa hiyo hali ndio kama hivyo. Kura zimepigwa jana, tunasubiri matokeo yatangazwe na inaonekana kwa nafasi kubwa sana kwamba Uhuru Kenyatta atashinda uchaguzi huu, lakini hii haimaanishi kwamba sekeseke la kisiasa la Kenya ndio limefikia tamati. Zuhra.
Shukran sana Salim, kama ulivyosema sekeseke kweli naona bado litaendelea nchini Kenya. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mchafuko wa kikatiba katika jimbo la Catalonia nchini Hispania umefikia hali mbaya. Bunge la jimbo hilo limepiga kura ya kudai uhuru. Kuijibisha hatua hiyo, baraza la Senate la Uhispania limeyakubali mapendekezo ya serikali ya Uhispania ya kudhibiti mamlaka ya jimbo hilo. Watunga sheria wa Catalonia walipiga kura ya siri iliyosusiwa na wapinzani wanaopinga kujitenga kwa Catalonia. Mahakama moja nchini Afrika Kusini imewahukumu wakulima wawili wa kizungu kifungo cha miaka 11 na miaka 14 jela kwa kumsukumia Mwafrika mmoja katika jeneza na kutishia kuliwasha moto jeneza hilo. Wakulima hao wawili, William Oosthuizen na Theo Jackson, walionekana na hatia ya mashtaka ambayo ni pamoja na utekaji nyara, jaribio la mauaji na mashambulizi ya kutumia nguvu. Nyumba zaidi ya 70 na daraja moja vimesombwa na mafuriko jijini Dar es Salaam kufuatia mvua kubwa iliyonyesha jana na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali za wakazi wa jiji hilo. Kamanda wa polisi kanda maalum ya jiji hilo la Dar es Salaam amesema watu 4 wamekufa kutokana na mvua hiyo. Kumekuwepo na shambulio lililofanyika kwenye kituo kimoja cha kijeshi katika jimbo la Yobe lililoko kaskazini mwa Nigeria. Kundi la Islamic State linasema wakereketwa wake walihusika na kwamba waliwaua wanajeshi wasiopungua 8 na lilikamata zana za kijeshi. Jeshi la Nigeria limethibitisha kuwa shambulio lilifanyika likisema tu kwamba walikuwepo majeruhi pande zote mbili. Marekani imeondoa baadhi ya vikwazo vya kiuchumi iliyoiwekea serikali ya Sudan yapata miongo miwili iliyopita. Maafisa kutoka Washington wamesema kuwa Sudan imeonyesha juhudi kubwa katika kukabiliana na ugaidi na kuimarisha haki za binadamu. Hatua hii inakuja wakati Sudan inakumbwa na hali mbaya zaidi ya kiuchumi na kukithiri medani pamoja na viwango duni kukithiri madeni kumradhi, pamoja na viwango duni vya elimu na huduma za afya. Kuondolewa vikwazo hivyo kunasaidia vyovyote hali ya raia wa nchi hiyo. Dai Yusuf na taarifa hii.
Magofu yamebakia kama kumbukumbu ya kiwanda. Sasa inatafuta uhai mpya. Kiwanda hiki wakati mmoja kilishamiri kwa utengenezaji wa mafuta ya kupikia. Sasa unaweza kudhani ni sehemu ya makaburi. Ni mojawapo ya makampuni yaliyotelekezwa nchini Sudan baada ya vikwazo vya Marekani kulemaza uchumi wake. Na wafanyabiashara wa hapa ndio wameachwa kukadiria hasara zao.
There was no way to get the
Baada ya vikwazo ilikuwa vigumu sana kupata vifaa, na hata ukiweza kutengeneza chochote nchini ilikuwa ngumu sana kuuza nje.
no way to export, even if you start manufacturing the goods.
Haikuwezekana kabisa.
Everything went down.
Kila unachofikiria, kila kitu kiliporomoka, kuporomoka kabisa.
Complete or total collapse.
Matatizo haya yanakupa taswira ya upweke wa Sudan baada ya kuwekewa vikwazo, na uzito wa mkono wa Marekani dhidi ya nchi hii umewaacha raia hoi zaidi wakiomba tu sasa mabadiliko. Sudan bado ipo katika orodha ya nchi zinazodaiwa kufadhili ugaidi, lakini kwa sasa Marekani imeipatia Sudan nafasi ya kupumua.
We want Sudan to be a partner and not an adversary or a negative force.
Sisi tunaitaka Sudan kuwa mshirika wetu. Tunataka urafiki, sio uadui na chuki. Na mashauriano marefu yanatuelekeza huko.
And our engagement has led that direction.
Na mabadiliko ndani ya utawala wa nchi pia yametoa nafasi kwa serikali kusaidiana na Marekani kutatua matatizo yake ya kiusalama.
They seized the chance of the geopolitical changes in the area, the worries of the West from the illegal immigration, the worries of the West from terrorism.
Wamekimbilia nafasi kutokana na mageuzi ya kisiasa katika eneo hili, hofu ya Marekani juu ya uhamiaji haramu na hofu yao juu ya ugaidi. Marekani na nchi nyingine za Magharibi zinaona kumbe Sudan inaweza kuwa muhimu sana katika kuleta uthabiti wa eneo hili.
The West and the Americans could see that Sudan could be a very good stabilizing force.
Wengi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Khartoum wameishi maisha yao yote chini ya vikwazo vya Marekani.
The problem is not sanction. The problem is our government. You have a problem, corruption, terrorism.
Chuo hiki kimekuwa mojawapo ya vyanzo vya mageuzi katika nchi ambapo hata uhuru wa kujieleza umebanwa.
Okay, those people, the government people, they will use this benefit which come from the USA in order to improve themselves.
Yaani watu katika serikali wanatumia tu sasa nafasi wanayoipata kutoka Marekani kujiendeleza tu.
Uongozi wa nchi sasa unahitaji kuonesha kujitolea kwao katika mageuzi. Lakini matumaini makubwa zaidi ni kuwa uhusiano mpya wa nchi hii na Marekani utasaidia Sudan kujitoa katika giza. Dayo Yusuf, BBC.
Hii ni BBC na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu Peter.
Asante Zuhura. Ni ligi ya klabu bingwa Afrika, sio ligi ya klabu bingwa Ulaya. Mechi ya mkondo wa kwanza fainali ya ligi ya klabu bingwa Afrika inafanyika kesho, ambapo mabingwa mara 8 Ahli ya Misri inawakaribisha Wydad Casablanca kutoka Morocco. Ahli wanatafuta kutwaa taji hilo kwa mara ya 9. Waliainisha azma hiyo wiki iliyopita walipowafunga Etoile du Sahel ya Tunisia bao 6-1 mkondo wa mwisho nusu fainali. Historia iko upande wao kwa kuwa mbali na kuwa mabingwa mara 8, Ahli karne hii wamekuwa hawamalizi miaka 3 bila kucheza fainali ya ligi hiyo ya klabu bingwa Afrika. Wydad nao wanatafuta taji hilo kwa mara ya pili. Walishinda mara moja mwaka 92, ila miaka 6 iliyopita walifika fainali lakini wakashindwa. Mkondo wa pili fainali ni mwishoni mwa wiki ijayo. Mdahalo kuhusu mstakabali wa meneja wa Arsenal Arsene Wenger, aondoke asiondoke, umeanza tena kutokana na kwamba klabu hiyo imepoteza mechi 3 kati ya 9 ambapo imecheza msimu huu ligi kuu ya England. Licha ya kuwa Wenger alitia saini mkataba mpya wa miaka 2 miezi 5 tu iliyopita, yeye mwenyewe anasema bodi ya klabu hiyo bado itaangalia upya nafasi yake hiyo mwishoni mwa msimu. Kesho Arsenal inawakaribisha Swansea, Wenger akifahamu fika kuwa anahitaji ushindi dhidi ya timu ambayo kufikia sasa mechi za ugenini wamefungwa goli moja pekee. Lakini mpira mkubwa unatarajiwa kwenye mechi kati ya Manchester United na Tottenham uwanjani Old Trafford. Manchester City watakuwa ugenini dhidi ya West Brom na mechi zingine ni kama unavyoziona hapo. Lewis Hamilton ana nafasi kubwa ya kutawazwa bingwa wa dunia mbio za magari ya langalanga, yaani Formula 1 mwishoni mwa wiki. Anahitaji tu kumaliza kwenye nafasi ya 5 katika mashindano yatakayofanyika mjini Mexico Jumapili. Dereva huyo wa Mercedes amemwacha mpinzani wa karibu Sebastian Vettel wa Ferrari kwa alama 66. Vettel atahitaji kuhakikisha hata akishinda Jumapili atapunguza tofauti kati yake na Hamilton kwa alama 17 ili kulazimisha mshindi kufahamika mashindano ya wikendi itakayofuata nchini Brazil. Ni hayo tu katika michezo usiku huu, Zuhura.
Shukran sana Peter Musembi kwa habari hizo za michezo. Leo Burundi imekuwa kujitoa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC iliyoundwa miaka 15 iliyopita ili kuwafungulia mashtaka wale wanaofanya maovu mabaya zaidi duniani. Hatua hii ya Burundi imechukuliwa tarehe kama leo mwaka uliopita baada ya nchi hiyo kuarifu rasmi Umoja wa Mataifa kwamba inataka kujiondoa kutoka mahakama hiyo ya pekee duniani inayowahukumu wanaofanya uhalifu wa kivita. Leo Burundi imesema ni siku ya kihistoria na kutoa wito kufanyika maandamano kote nchini kesho Jumamosi ili kusherehekea. Na sasa hivi basi naungana na wakili Donald Deya akiwa mjini Arusha kwa njia ya Skype. Karibu sana Donald. Kwa hiyo hivi ndio kusema ni rasmi Burundi imetoka ICC au bado kuna mambo zaidi inahitaji kufanya kabla ya kutoka kabisa?
Kwa sasa imetoka kabisa, kwa sababu mkataba wa mahakama wa kimataifa ya jinai, yani mkataba wa ICC, inasema kwamba utatoa taarifa. Nchi ambayo inataka kujitoa inatoa taarifa cha kipindi cha mwaka moja, na Burundi ilitoa taarifa hii mwaka jana muda kama huu, kwa hivyo muda umepitia. Lakini hata hivyo, mwendesha mashtaka mkuu Mama Fatou Bensouda anaendeleza uchunguzi wake wa awali, yani preliminary examination kuhusu Burundi. Kwa hivyo kitu chochote kikitokea ambao itaonyesha kwamba kulikuwa na uhalifu muda ambao Burundi bado ilikuwa katika mahakama, basi hiyo kesi bado inaweza kuendelea.
Aha.
Pili, ya Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, yani UN Security Council, pia bado inaweza kuiomba mahakama hiyo kufungua kesi ama kufanya upelelezi dhidi ya nchi yoyote duniani, uwe mwanachama usio mwanachama.
Na
Unakumbuka kwamba ilifungua kesi, ilifanya upelelezi, ikafungua kesi kuhusu Sudan ambayo bado inaendelea na kuhusu Libya.
sasa Donald, kwa hatua hii ya Burundi, si bila shaka imefungua njia kwa mataifa mengine ya Afrika kujiondoa pia, maanake nchi nyingi za Afrika zilikuwa zinajipanga kujiondoa, sio?
Hiyo ni kweli kwamba nchi zingine zinaweza kujiondoa, lakini pia uangalie hili swala ama ili ombi kutoka kwa Umoja wa Afrika, African Union, ili nchi zijitoe, imekuwepo miaka zaidi ya 4. Na katika hizi miaka zaidi ya 4, nchi tatu tu zilijaribu kujiondoa: Burundi, Afrika Kusini na Gambia. Burundi hao wamefaulu. Afrika Kusini mahakama yao ilitupilia nje wito ambao ulitolewa na serikali. Na Gambia walipobadilisha serikali pia walitoa wito ambao ulikuwa umeitwa hapo ilikuwa imewekwa hapo mbeleni wajiondoe. Kwa hivyo nchi nyingi tu bado zitabaki, ni nchi chache ambao zitajitoa.
Kwa kifupi tu Donald, kama hakuna ICC tuseme wote wamejiondoa, kuna chombo kingine hasa barani Afrika ambacho unaweza kusema Waafrika watakiheshimu na kuweza kusikiliza kesi na mashtaka mbalimbali?
Bado chombo cha kusikiliza kesi kuhusu mashtaka ya jinai bado. Tuna mahakama hapa Arusha, mjini Arusha Tanzania, ambao kwa sasa inasikiza masuala ya haki za kibinadamu na za jamii. Kuna mkataba ambao umetolewa na Umoja wa Afrika ambao utaiongezea nguvu kuweza kusikiliza makosa ya jinai, lakini hakuna nchi yote ambayo tayari imeshaingia katika mkataba huo.
Shukran sana. Ni wakili huyo Donald Deya akiwa mjini Arusha. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na tunaanza kuhusu habari za Afrika hii leo. Sami wa Masebu wa Kwale, Kenya anasema huu ni uchaguzi wa wachache usio halali na usiokubalika katika karne hii ya 21. Na Kalele Lugembe wa Morogoro anasema na vyombo vya ulinzi na usalama huko Kenya wahakikisha kuna kitendo cha kuvunja amani kitakachojitokeza. Na kuhusu Burundi, Miwani Kenneth wa Bukoba anasema kitendo cha Burundi kujiondoa ICC ni kama njama zao za kuendeleza ukiukaji wa haki za binadamu. Na Pascal Bujimu anasema hongera Burundi kwa kujitoa ICC. Kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Wikendi njema, naitwa Peter Musembi.
Zuhra Yunus, mlale unono na weekend njema.